Kwa jina mimi naitwa Dingo Laurent, lakini jina halali kabisa nataka niweke sawasawa, kwa sababu watu wengi wanajiuliza jiuliza Jingo Jingo ni jina gani? Jingo Jingo. Mimi siko Jingo gisi vile mnavyoniita. Mimi kwa jina naitwa Paulo Laurent, yaani Laurent ndio jina la baba langu mzazi. Wandugu zangu mnanielewa? Mimi niko nataka kusema ya kwamba hivi nataka nifyatulishe matafari, lakini uwezo sina nao. Naomba wandugu zangu wale ambao watanyonea huruma na kuunyonge huyo ambao mko mnaniona gisi niko mnyonge, naomba muweze kunisaidia wandugu zangu. Labda jambo hii Mungu ataweza furahia kwa vitu ambavyo mtaweza kuvifanya. Na mimi niko na mpango kama nikiboresha nyumba yangu vizuri, niko na mpango sasa nioe. Hata kama mida imekwenda, siku zimekwenda, miaka imekwenda, niko na mpango nioe. Siwezi oa wakati mimi nyumba imevunjika vunjika, nyumba iko uchafu. Naomba wale watu huruma ambao wataweza kanisaidia na ambao wataniona kwa mashauri ambayo mimi niko na wapa kila wakati kwa kila mwaka, muweze kunyangalilia hivi. Nataka nikiboresha nyumba kwa wale ambao watanisaidia kuunyonge huu ambao mko mnaniona. Kwa sasa hivi mimi niko mdhaifu sana. Nataka labda mtu aweze kanisaidia hata na maturbali bole wa kupiga hata plafond ndani ya nyumba, ila viti siwezi danganya, siko navyo. Niko na viti tu vinne ambao ndugu yangu Emasela yuko pale Marekani ndio mwenyewe alinisaidia viti vinne na kameza. Na mwingine mwenyewe ataweza ona atanisaidia kiti kingine sawa. Sasa tunaenda kwa huyo bwana nani Bikwena. Bikwena ni ndugu yangu, hatuwezi mdharau. Tulimfanyia vitu vingi hapa kambini, tulimsaidia sana mpaka wakati bwana Bikwena alipotoka kuandaa safari ya kuja huko Marekani, tulimsindikiza akei kama vile gisi watu gisi wanavyowasindikiza, wengine wanabaki wanalia. Kuko wengine wa ndugu zetu ambao wako huko Marekani hawakumbuke wale watu ambao walikuwa wanawalia. Wale kuwalia kwenu waliona mtaonana tena. Hata kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 10 kimesema, mlilie aliyokwenda zake, maana tena hautamuona, hata ione ile nchi aliyozaliwa. Na kwa kweli nyinyi wa ndugu zetu ambao mko huko Marekani, muwe na hali ya kusaidiana wa ndugu zangu. Kwa kweli tunajua ya kwamba huko Marekani pesa hazipo, kazi zikingali kwa hafifu kabisa, lakini hata kazi ziko kwa hafifu wa ndugu zetu. Mimi mnatutumia dolari, d dolari hapa ni bwana nyingi hapa tu. Na muomba huyo ndugu yangu Bikwena, huyu bwana Bikwena hawezi kutuangalia sisi ambao tuliomsindikiza. Hatumuombe milioni 5 wala hela nyingi, tunamuomba hata kidogo tu, na hawezi kunisaidia mimi Bikwena, hawezi kunisaidia na kusaidia wengine wote ambao tulikuwa tukifanya naye kazi. Basi njoo hilo wa ndugu zangu, Mungu awabariki kwa machache haya, lakini tena nimesisitiza kitabu cha Zaburi 58 sura yake ya 3 kimesema mtu mwenyewe amejitenga tangu akingali mtumbo ya baba yake na mama yake. Yaani kujitenga ni ile hali ya kuwa na roho mbaya, roho ambayo haina huruma na watu wengine. Ndio hiki kitabu mtakuwa mnavisoma huku kwa hivi vipande vyote ambavyo niko nawapa. Si wapi vipande vya huruma hapana. Vya nani? Vya uongo. Niko nawapa vipande kabisa ambavyo viko sahihi. Kwa sababu najua waamini wengi ndio walikuja huku. Hata warevera Wafaransa wanaita wao wachungaji warevera, wengine wanawaita wabomberger. Wachungaji wengi wako huku, lakini wanaenda kuikaa kimya. Wachungaji wengi ambao waliniona mimi nikiwaona ndani ya nani tukionana barabara na msalimu ananiitika, lakini wachungaji wengi kufika huku sijui kama ni roho gani ambao wamekuja kutafuta huku Marekani. Nitaweza wasii wachungaji ya kwamba mwachane hizo tabia za kuikaa kimya. Kuna siku moja niliwahi kuongea, ukiwa mchungaji huo unasaidia kwanza mahali pale ulipokuwa unasali hapa kambini. Jua watumishi wako, jua watu ambao wao unaona hao hawajiwezi. Jua haya machache tu, ule ambao atanisikiliza nisikilize kwa makini, na yule ambao hatanisikiliza basi hatutamkaza, sikazi mtu. Asante.
Na Mungu awabariki. Njoo machache haya ambayo nimetaka kuongea kwa siku ya leo. Amen.